Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Watano ndani ya klabu ya soka ya Young Africans wanasubiriwa Fiston Mayele na Heritier Makambo pekee, ila Yanga kukamilisha idadi ya wachezaji watano kutoka DR Congo ambao wapo katika kazi maalum ambayo ni kurudisha Yanga katika makali yake pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Young Africans msimu ujao wanatarajiwa kushiriki katika michuano ya kimataifa mara baada ya Tanzania kupata tiketi ya kuingia timu nne katika michuano hiyo, huku Young Africans ikishika nafasi ya pili katika ligi kuu msimu huu. Yanga chini ya mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili wa timu hiyo Engineer Hersi Said alisema kuwa kuelekea katika msimu ujao ambao tutashiriki michuano ya kimataifa, lazima tutafanya usajili ambao utakuwa unatakiwa tufanye, tuwe na timu bora ya ushindani na si shiriki, alisema kiongozi huyo. Young Africans msimu huu imemaliza ligi ikiwa na wachezaji wawili wa Kikongo ambao ni Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe ambao walisajiliwa katika usajili uliopita wa dirisha kubwa la usajili wakitokea katika klabu ya AS Vita, ambapo kabla ya ujio wao alikuwepo Pepi Shishimbi ambaye alikuwa ni Mkongo pia. Tayari msimu huu Young Africans imeshakamilisha usajili wa Kongo wengine kutoka klabu ya AS Vita, Shaban Djuma anayecheza katika eneo la beki wa kulia na kufanya idadi kamili kuwa Yanga inamiliki wa Kongo watatu katika kikosi chake. Young Africans kwa sasa inahusishwa na usajili wa shambuliaji wa AS Vita nchini Kongo Fiston Mayele na mshambuliaji wa Horoya Heritier Makambo ambaye pia aliwahi kuwa mchezaji wa Young Africans. Makambo licha ya kucheza katika klabu hiyo ya Horoya iliyo nchini Guinea, mshambuliaji huyo ana uraia wa Kongo wa DR Congo. Hivyo kama Yanga itakamilisha usajili wa washambuliaji hao wawili, itakamilisha idadi ya wachezaji watano kwenye raia wa Kongo ambao ni Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Shaban Djuma, Fiston Mayele na Heritier Makambo. Hii ni Kidani Stars, endelea kutufuatilia, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Asante.